Subscribe Miujiza TV.
Alright, nimekwambia kwamba tupo KMC Complex na leo tulikuwa na mchezo kati ya Simba dhidi ya NAMUNGO, na hapa nipo na miongoni mwa wananchi ambao walijitokeza kutazama mchezo huu. Umeona watani?
Nimeona.
Wapo vipi watani?
Ah, wako vizuri kwa leo. Mechi ya leo amekutana na Madunducha, ameamua kuwazibu.
Madunducha. Baba anasema amekutana na Madunducha.
Hamna huyo kaferi pesa. Simba wenyewe naiona ilivyocheza leo.
Nani cha kumwambia mpinzani, mnamcha kumwambia mwananchi ambaye leo amejumuika hapa kutazama game pamoja na nyinyi?
Sisi huyu Kayoko kutoka mbeba. Ile game Kayoko kambeba, kwa hiyo ajipange. Game ya marudio tupo naye.
Unasikia balaa hilo?
Babu, sisi sio ubaya ubwela. Kazi mbele tu, hamna kurudi nyuma tena.
Au sio?
Haturudi nyuma.
Hebu huyu.
Game tatu tutachukua kwake mwenyewe Atatoa pointi tatu yeye mwenyewe.
Okay, mimi nikuulize kitu mtani. Leo umecheki game. Ni nani anaweza kuwa mchezaji bora wako katika siku ya leo?
Ah, kwa leo nisidanganye, sijaona bado kabisa. Kiwango
Hata Ahoua, hata super sub. Hata super sub. Bado. Wamekutana na watu wajibu kama wameamua kuwajibu. Eti super sub Ahoua vipi? Super sub Ahoua.
Ahoua fundi wa mpira yule anajua kucheza. Mechi ya kwanza ya pili goli.
Unaona balaa? Alright, mimi ni na leo niko na baadhi ya washikaji hapa KMC Complex. Shukrani sana. Poa poa bye. Ushindi wenu wa mabao 3-1. Hii game kwako ina taswira gani?
Ilikuwa game ngumu, lakini niliongea kabla ya mechi pia kwamba kuna interview ziko hewani kabla ya mechi kwamba hamna hamna hapa ni tatu, hamna sana mbili. Kwa hiyo utabiri wangu kwanza umedondokea pale pale. Unajua kwa nini? Sio kama tuheshimu NAMUNGO, lakini tangu saa 5 mimi niko hapa, natoka Lushoto Tanga.
Simba hiyo.
Yaani nimetua Mbezi kituo hapa. Maana yake ni kwamba nimefuata kupelekea ushindi kwa wachezaji wangu. Unajua shabiki unapowahi uwanjani unampa mchezaji morali, yani kwamba anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo siku wahi kwetu pia kule hapa mashabiki wetu na ni wachezaji wetu nguvu ya kupambana, ndio maana umeona kimetokea hiki hapa.
Tumeshuhudia magoli matatu, lakini goli la kwanza likifungwa na Shomari Kapombe, si ndio? Na magoli mengine ambayo yamefungwa na wachezaji wengine kama vile Ahoua pamoja na Fernandez Dibra.
Ndio.
Yes. Wewe leo katika game ya leo ni nani ambaye unadhani anaweza kawa mchezaji wako bora katika pitch?
Yaani mchezaji bora kwa leo mimi naweza kasema pamoja na kwamba aliumia ni Joshua Mutale Budo. Leo alikuwa na game nzuri sana, yani alikuwa na game, unajua mtu sio lazima afunge, lakini namna anavyo perform uwanjani anasababisha wenzake wacheze kwa laini. Tumezoea wafungaji ni wakina Ateba, wafungaji wakina Barua, wafungaji ni wakina nani Chasambi, lakini leo amefunga watu surprise kabisa. Anaenda kufunga Kapombe, anaenda kufunga Ahoua ambaye yeye kidogo amezoeleka, lakini anaenda kufunga tena mtu mwingine ambaye hakutarajiwa kabisa. Maana yake ni kwamba upambanaji wa Joshua Mutale Budo mi nasema pia umesaidia pia pakubwa kuonyesha timu kucheza kwa ulaini zaidi, na hata alivyotoka uliona kidogo kuna mambo alibadilika katika uchezaji. Kwa hiyo yote kwa yote na wasifu wachezaji wote kwamba wanacheza kwa kujishirikiana, na hata mechi ya Prison pia tuliona goli alifunga Chemalon Fondo. Maana yake ni kwamba yeyote anatakiwa afunge. Kwa hiyo ndio kilichotokea leo.
Wewe kama mpenda Simba au mwana Simba, mzee wa Ubwaya Ubwela, ukitazama game ambayo mmecheza leo mmeibuka na ushindi, lakini kumbuka mlipoteza gemu ile dhidi ya Yanga kwa goli moja. Na
Tulidhulumiwa ile.
Sawa.
Hatukupoteza. Yaani ile kama ni kwenye mashindano. Ile hatukutolewa kwenye mashindano. Game ya tarehe 19 tuliondoshwa kwenye mashindano. Kuna kutolewa kwenye mashindano na kufukuzwa. Ile tulifukuzwa.
Sasa okay, unaona nafasi gani kwa timu yako ya Simba katika msomo wa ligi? Najua mmepishana sana pointi chache sana. Leo wewe ni wa pili, lakini kesho na mchezo mkononi. Unamwambia nini mtani?
Hii ni raundi ya kwanza, sawa? Siwezi kusema chochote zaidi ya kusema tafsiri ya ubaya ubwela ni kurudisha vitu vyetu vyote ambavyo tulikuwa tumevipoteza. Maana yake ni kwamba hii ni raundi ya kwanza. Haijalishi amenipita na gepu la pointi ngapi, haijalishi ana mechi ngapi, haijalishi anabebwa kiasi gani, kwa sababu tumeona makosa ya kibinadamu yanamnufaisha yeye tu. Yaani hayamnufaishi yeyote. Tunasema kama mwamuzi anakosea akosee sehemu zote. Kila siku yeye ndo anakuwa mnufaika. Hiyo haijalishi, tunapambana kwa jasho letu kwa sababu dunia inaona. Maana yangu ni nini? Kwamba hii ni raundi ya kwanza. Mpaka raundi ya pili kufika mechi hizi zimebaki kama mechi 10. Utajua kabisa bingwa nani? Bingwa ni Simba.
Kwa hiyo ajiandae raundi ya pili, wewe lazima umnyuke yule.
Yaani hata sasa hivi nahesabu nimemfunga. Waambie kwamba ametufunga lakini wana raha gani? Haiwezekani kwenye mechi moja unamnyima mtu vitu vinne. Penalti tatu, goli la wazi lile na matukio kibao. Wewe unasemaje kwamba kwa mpira wa miguu ambao sasa hivi dunia nzima inafuatilia? Mimi kwanza nashangaa sana. Kwa nini dabi inachezwa na marefa watatu?
Dabi inachezeshwa na marefa watatu inakuwaje? Marefa watatu nani Arajiga, Kayoko, Sasi inakuwaje? Hamna, utaona mama Jones Arukia. Tanzania nzima marefa ni wao. Unaona kama mfano hizi dabi Afrika kubwa ziko tatu. Kuna dabi ya Soweto, kuna dabi ya Cairo, kuna dabi ya Kariakoo. Angalia dabi ya Cairo sasa hivi washaipeleka inachezwa neutral ground. Manake nini? Kwamba wameona kabisa pale ndani watu wanalalamika na nini, lakini kwetu sasa kwa nini kila siku marefa watatu inakuwaje? Sisi tunaonyesha mpira wetu, na ndio maana hata juzi umeona kabisa pamoja na wao kama wameshinda, lakini kwa wale wanaojua mpira, achana na wale mashabiki wao ya oya, wanajua kabisa nini kimetokea juzi.
Sema hongera kwa mchezo bana.
Ah, pamoja bila Tumetoka Mbeya hivi yani, tumekuja tumeunga hapa.
Hongera kwa mchezo.
Yaani hapa mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Tunasema mguu wa shingo mguu wa roho.
Waswahili wanasema leo tujamfuata DJ, tumefuata Simba Sports Club.
Tunasema hivi, mguu wa shingo mguu wa roho, msimu huu lazima kieleweke. Ubaya ubwela ni kauli ambayo haina likizo. Hii kauli haina Jumamosi, haina Jumapili, haina mwisho wa mwezi. Ni kauli ya kuishi nayo hii.
Umetisha sana mzee.
Pamoja sana.
Poa poa.
Pamoja sana.
Bukoba.
Wapi?
Bukoba.
Wakutana na Bukoba hapa. Wa Bukoba anasemaje? Kwa msalimia Kibukoba.
Agalio.
Aya.
Waguma.
Ah. Ana noma babu wela. Fresh.
Poa.